Leo ni siku ya Jumatano 6 Julai mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga. Karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante kwa sababu umechagua Clouds Habari na hizi ni habari Tanzania. Waislamu nchini leo wameungana na Waislamu wenzao ulimwenguni katika ibada ya Eid al-Fitri, ikimaanisha kwamba wamekamilisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Azizi Kindamba amehudhuria ibada hiyo na hii ni taarifa yake ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Ni shamra shamra za sikukuu ya Idil Fitri katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, mamia Waislamu wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim wanakusanyika hapa kwa ajili ya ibada ya kitaifa ya Idil Fitri. Hakika sikukuu imefikia. Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum anasimama mbele ya hadhira ya Waislamu na kuwataka kutoitumia siku hii kufanya maasi yatakayomkasirisha Mwenyezi Mungu.
Na tujilinde sana na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda dhambi ya namna yoyote ile, hasa katika siku kama ya leo. Tumeelezwa kwamba man asa Allah fi yawmil Eid fakaannama asahu fi yawmil wa'id.
Sikukuu ya Idil Fitri inatokana na kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi anaelezea rehema zilizopatikana ndani ya mwezi huo mtukufu.
Sisi tumevuna katika mwezi wa Ramadhani. Kumi la kwanza tumerehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumi la katikati Mwenyezi Mungu ametughufiria madhambi yetu, na kumi la mwisho tumeachwa uhuru na moto ambao labda ilikuwa tunastahili kuingia katika moto. Sasa tunashereheka na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sikukuu kama hii ambayo ndani yake inatakiwa watu wamche Mwenyezi Mungu, wamtaje Mwenyezi Mungu.
Akitoa salamu za Idi katika viwanja hivyo, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim amewataka Waislamu na Watanzania kusherehekea sikukuu hiyo kwa amani na utulivu kama ilivyo desturi ya Watanzania.
Kila mmoja aendelee kumkumbusha mwenzake umuhimu wa kuzingatia maadili mema. Mbili, kila mmoja aendelee kumkumbusha mwenzake umuhimu wa amani na utulivu katika nchi yetu ili nchi hii iweze kuendelea kuwa kisiwa cha amani. Lakini mwisho, kila mmoja aendelee kuheshimiana na wenzake, kupendana na wenzake na kutanguliza maslahi ya taifa mbele.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo wanatoa wito kwa Waislamu wenzao kuyaenzi yale yote walioyafanya wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Siku ya leo amefungulia na kufanya mambo maasi, haitakiwi. Mwenyezi Mungu atakuwa amemkosea. Kinachotakiwa ni imani, kukula, kutoa dhaka, kumwomba Mwenyezi Mungu.
Twende tukale, tukanywe, tuzidishe furaha hasa kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu dini yetu imetufunza tuwapende Waislamu wenyewe na wasiokuwa Waislamu kwa sababu ya furaha hii ya leo.
Sherehe za Idil Fitri huangukia siku ya kwanza ya Shawwal, ikimaanisha kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa 10 wa kalenda ya Kiislamu.
Mubarak Eid Mubarak, Mubarak Eid Mubarak, Mubarak Eid Mubarak.
Asante sana Aziz Kindamba pamoja na Tamim Adam, lakini pongezi ziwaendee kina baba wote ambaye leo walikaa nyumbani vizuri na familia, wamekula ubwabwa vizuri na sasa hivi wanaangalia Clouds Habari. Nikiachana na habari hiyo, wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi wa dini zote kuhakikisha kwamba wanasimamia ipasavyo mali zilizopo chini ya madhehebu yao ili tu kuepusha migogoro ya kidini ndani ya madhehebu na kusababisha mgawanyiko wa makundi. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa na Gwalgano Makalobo.
Rais Magufuli amebainisha hayo wakati wa baraza la Idi lililofanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, na kubainisha kuwa kama viongozi wa dini watashindwa kusimamia mali za madhehebu yao ipasavyo, itapelekea wananchi kugawanyika. Amebainisha kuwa serikali itashirikiana ipasavyo na BAKWATA Katika masuala mbalimbali yenye lengo la kujenga amani ya nchi na maendeleo.
Tutashirikiana na ninyi mahali panapowezekana kukomboa mali za Waislamu zilizoshikiliwa mikono ya wabaya, tuweze kuzikomboa kwa pamoja kwa kuzingatia sheria.
Aidha, Rais Magufuli amewaomba viongozi wa dini kumwombea katika kazi anayoifanya, huku akiwasisitiza viongozi wa dini kuhubiri suala la amani kwa waumini wao.
Mkiliombea taifa hili liepukwe na mambo ya ovyo, mkisisitiza amani ya Watanzania wote. Na leo umeionyesha amani kwa vitendo kwa kualika ndugu Waislamu wote na wa madhehebu mbalimbali. Nina imani kubwa, waheshimiwa ndugu zangu Waislamu, tutafika.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Shehe Abu Bakari Zuberi amekemea vitendo vya mapenzi ya jinsia moja vinavyofanywa na baadhi ya watu waliokosa maadili ya kidini.
Miji ikaangamizwa kwa sababu ya vitendo vya namna hiyo, vikapinduliwa miji ikawa ni upside down kwa sababu ya vitendo vya ndoa ya jinsia moja. Kwa kuwa leo ni nafasi ya kuzungumza kidogo, tunaona tugusie, kwa sababu jamii inaweza ikaharibika kama itakuwa hakuna mtu wa kuisemea. Na sisi kwa ule wajibu wetu tulionao, na kama mufti wa Tanzania, naona ni muhimu kugusia swala hilo.
Katika baraza hilo wamehudhuria viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, mashehe mbalimbali na waumini wa dini ya Kiislamu.
Asante sana James Letu pamoja na Gwalugano Mwakalobo. Jamii imeshauriwa kujiwekea utaratibu wa kufanya utalii wa ndani kwa kutembelea vivutio vya utalii ili tu kukuza pato la taifa kupitia sekta hiyo. James Letu ametuandalia taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Tanzania, nchi yenye vivutio vingi vya utalii ikiwemo mbuga za wanyama, milima, mabonde, mito na hata visiwa, na kufanya watalii kutoka mataifa mbalimbali kupendelea kutembelea taifa hili.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Unapotembelea mbuga mbalimbali za Tanzania, tarajia kuona wanyama wa aina mbalimbali, ndege wa kuvutia na hata pia mimea ya kupendeza. Mhandisi Ramo Makan ni naibu waziri wa maliasili na utalii, ambapo anabainisha namna serikali ya awamu ya tano ilivyojipanga kuinua pato la nchi kupitia utalii.
Mwelekeo ni kuongeza, si tu kuongeza kiwango ambacho au nafasi ambayo sekta ya utalii inashika, kwamba tuendelee kuwa wa kwanza kwa upatikanaji au kwa uzalishaji wa fedha za kigeni, lakini tunataka fedha hizo ziongezeke zaidi. Pengine ikiwezekana badala ya kuwa tunazalisha robo tu ya fedha za kigeni, twende kama inawezekana tufike hata nusu nzima ya fedha za kigeni.
Lakini moja ya mambo yanayorudisha nyuma jitihada za serikali kukuza utalii ni mwamko mdogo wa wananchi wazawa kutembelea vivutio vya utalii.
Tunafahamu nchi ambazo duniani zenyewe ndio zinaongoza kwa idadi ya watalii, na tunataka tuwavute zaidi waje Tanzania. Na katika hilo tunalo jukumu la kuboresha mazingira yetu. Tuna jukumu la kuboresha miundombinu ili watalii hawa waweze kusafiri vizuri zaidi.
Ili utalii uweze kukua na kuleta tija kwa taifa, jamii haina budi kutunza misitu ya asili. Florian Mkea ni meneja usimamizi misitu ya asili, ambapo anabainisha hali ya misitu ilivyo nchini.
Hali si nzuri sana, tumepata pressure za kutosha, ambayo tuseme kitu kikubwa ni utegemezi mkubwa wa rasilimali za misitu kwa maisha ya binadamu, na watu wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka, kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa sana.
Ili kuenzi vivutio vya utalii, jamii haina budi kuhakikisha inalinda na kuhifadhi misitu ya asili kwa mustakabali wa vizazi vijavyo.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante sana James Liatu pamoja na Asia Matona. Taarifa ina nguvu sana. Swala la utalii wa ndani, mara zote tumefikiri kwamba anayetakiwa kutalii tu lazima mtu mwenye ngozi fulani hivi, lakini inahitajika elimu ya kutosha kuhusiana na swala la utalii wa ndani. Lakini tunaendelea mbele. Baadhi ya watumishi wa serikali wamelalamikia bei Kubwa kwa nyumba ambazo zinajengwa na mashirika mbalimbali, hali inayowakwamisha kumiliki nyumba na kujikuta wakiishia kupanga. Ungana na taarifa ya Recho Chizoza ambayo inasomwa na Gwalugano Mwakalobo.
Kila mmoja angependa kuishi katika nyumba anayomiliki, lakini kwa baadhi ya watumishi wa serikali matamanio yao yamekuwa ni ndoto ambazo haziwezi kutimia. Kikwazo kikubwa kwa watumishi hao ni gharama kubwa za viwanja na ujenzi. Hata wanapojaribu kununua nyumba kutoka kwenye mashirika mbalimbali ya umma na binafsi, wamekuwa wakikutana na changamoto, kama anavyoeleza mmoja wa wafanyakazi wa serikali Ali Bitebo.
Bei yake zinauzwa katika hela kubwa kiasi kwamba sisi wafanyakazi wa utumishi wa kawaida tunashindwa kuweza kumudu kuzinunua. Na kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha sisi kushindwa ni urasimu uliokuwepo na process ndefu ya kununua hizo nyumba.
Ukubwa wa bei kwa nyumba zinazojengwa umeelezwa kusababishwa na uwepo wa kodi ya ongezeko la thamani VAT, kama anavyobainisha afisa uhusiano wa taasisi ya Watumishi Housing Mary Jane Makawia.
Eneo la kupaki magari pamoja na garden. Vile vile maji na umeme yanapatikana kwenye hii nyumba. Hiyo ni nyumba ya shilingi milioni 27 bila VAT. Lakini tukizungumzia nyumba yenye pasenti 18 VAT, hii nyumba milioni 27 inapanda na kuwa milioni 33. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti kidogo ya nyumba ambayo haina VAT na nyumba yenye VAT, tofauti yake inakuja wapi?
Taasisi ya Watumishi Housing ni miongoni mwa wajenzi wanaolenga watumishi wa serikali, ambapo afisa masoko wake Rafael Mwabuponde amesema wanalenga watumishi wa kada zote.
Tuna jukumu la kujenga nyumba 50,000 kwa awamu tano. Kwa awamu hii ya kwanza tumeanzia katika miradi ambayo nimeisema, lakini vile vile awamu zinazofuata tunaenda kwenye mikoa mingine ambayo hata walimu ambao nawazungumzia wako maeneo hayo na tutawafikia.
Watumishi wengi wa serikali mijini na vijijini wamekuwa wakilazimika kupanga nyumba za makazi, hivyo ujenzi wa nyumba zinazo